Awali ufungaji wa maonyesho haya ilikuwa ufanywe na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa, Mheshimiwa Rais ameniagiza nije kuyafunga maonyesho haya. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar anawapenda sana na anawasalimu sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zawadi hii nilopewa kwa sababu nimekuja kumwakilisha yeye, na waahidi nitamfikishia Mheshimiwa Rais. Nimepata bahati ya kutembelea mabanda ya wajasiriamali wa nchi mbalimbali wanachama walioshiriki katika maonyesho haya, na nimevutiwa sana na ubunifu mkubwa wanaoonyesha katika kuandaa na kutengeneza bidhaa mbalimbali kutokana na malighafi zinazopatikana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Na nichukue fursa hii kuwapongeza wale wote waliopewa zawadi kwa ubunifu wa bidhaa na ubora wa bidhaa walizokuja kuzionyesha. Lakini nimevutika zaidi kuona kuwa zaidi ya 80% ya wajasiriamali niliowatembelea ni wanawake na 60% ni vijana. Hali hii inadhihirisha sana kwamba serikali zetu zinahitaji kuimarisha sekta ya ujasiriamali. Kuimarisha sekta ya ujasiriamali ni kutekeleza kwa vitendo azma ya serikali zetu zote za mataifa ya Afrika Mashariki zinazolenga utoaji wa ajira kwa kiwango kikubwa kwa makundi hayo kupitia ujasiriamali. Naomba nitoe ushuhuda wa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika sekta hii ya ujasiriamali. Ukilinganisha ubora wa bidhaa za wajasiriamali kwa miaka ya nyuma, na imeelezwa vizuri hapa, na muonekano wa ubora wa bidhaa nilizoziona hapa leo, kuna mabadiliko makubwa sana. Hali hii isiwafanye mbweteke na mafanikio mliyoyapata. Endeleeni na juhudi zaidi na kutumia fursa zinazopatikana katika nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kutokana na ubora wa bidhaa zenu, nina hakika sasa mnao uwezo wa kuuza kwa wingi bidhaa hizo hata nje ya nchi zetu za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na kama ambavyo mnafahamu, mataifa yetu ya Afrika Mashariki naamini karibia yote yamesharidhia mkataba wa eneo huru la biashara Afrika. Kwa hiyo maonyesho haya yawe chachu na kichocheo cha kutuandaa kuuza bidhaa zetu katika soko kubwa la Afrika nzima. Jambo moja ningependa niwashauri wajasiriamali, msiridhike na kiwango cha mafanikio mliyoyapata sasa. Kuweni na tabia ya ujasiriamali, tafuteni fursa zaidi na mzitumie, na kila siku mlenge kupata mafanikio zaidi. Nimeelezwa kwamba maonyesho haya washiriki walipata fursa ya kushiriki makongamano, yani symposiums, ambapo mada mbalimbali zimejadiliwa ikiwa ni pamoja na biashara mpakani, cross border trade and non-tariff business, fursa za uwekezaji kwa nchi ya Sudani Kusini. Na utaratibu huu mbali na kutoa elimu, pia unatoa fursa kwa wajasiriamali kufanya biashara zao na nchi wanachama kwa ufanisi. Lakini pia huwapatia fursa wawekezaji miongoni mwa nchi wanachama. Baadhi ya wajasiriamali nilipokuwa nimewatembelea katika mabanda yao, walionyesha wasiwasi wao kutokana na changamoto ambazo wamekuwa wakikabiliana nazo katika biashara zao. Wajasiriamali wameniambia wanakabiliwa na matatizo mengi ikiwamo mitaji, masoko, ujuzi katika uzalishaji wa bidhaa bora. Pia hata katika ushiriki wa maonyesho kama haya wanakumbana na baadhi ya changamoto ambazo bila msaada wa serikali basi itawachukua muda mrefu kufikia malengo yao. Hata hivyo, changamoto nilizozisikia naziita ni changamoto za kimaendeleo, kwa sababu zinatokana na mafanikio mnayoendelea kuyapata na wala hazikuzuia moja kwa moja utekelezaji wa shughuli zenu za biashara. Na kama ilivyoelezwa, wajasiriamali wamekuwa wengi, idadi ya ushiriki inaongezeka kila mwaka. Manake ni uthibitisho kwamba pamoja na changamoto zinazojitokeza, lakini wajasiriamali hawaachi na hawasiti kushiriki kwenye maonyesho haya, kwa sababu fursa wanayoiona ni kubwa zaidi kuliko changamoto wanazokumbana nazo. Aidha, changamoto nyingi ni za ndani Na nataka niwahakikishie kwamba changamoto za aina hii zinashughulikiwa na serikali zenu za nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kuna changamoto za pamoja ambazo zimeelezwa kuwakabili wajasiriamali kwa nchi zote wanachama, kama vile biashara za mipakani, yani cross border trade and non-tariff business, na changamoto zinazohusiana na Uviko 19. Hizo mimi nimezichukua na ninawaahidi kuziwasilisha katika vikao vya mawaziri wa sekta husika ili ziweze kujadiliwa na kupatiwa maamuzi, ili kuona kuwa wajasiriamali wote wa ukanda huu wanafanya shughuli zao kwa ufanisi na kuleta tija.